Wa vilabu anaosha vyombo leo, mipango imemshinda. Leo wamecheza Wahabeshi wenyewe, Wahabeshi. Kuna watu wajui Wahabeshi manake. Wale Waarabu wale kama waliokuwa Masaki kule ndio wamecheza leo. Na si asili yetu Sunderland, Sunderland mweusi. Wale ndugu zetu.
Wale
Kwa hiyo tuwaambie Yanga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa ila Shabani pressure ilikuwa juu sana leo.
Ya nini?
Nini?
Ya nini?
Leo ulikuwa umeshikilia bomba.
Nilikuwa sina pressure, nilijua sababu si wenyewe Waarabu tulishakubaliana. Wale watoto walioenda kuwasomea dua leo kisomo wamefundishwa. Waarabu kisomo akizaliwa kiko kichwani. Wote sina na mtu kisomo kiko kichwani.
Lakini Shebi umemwona.
Waarabu wa leo walikuwa wanasoma wenyewe mle ndani, Muhammad kasema Muhammad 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 Said Muhammad. Lakini wewe mtu kaingia, ameingia msikitini kapela kaeka nyuma.
Shebi, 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 Shebi.
Unaenda kwa baba baba wajina.
Hii ndio mechi ya kwanza. Hii ndio mechi ya kwanza. Yanga wanashinda afu wana furaha. Yaani Yanga ameshinda goli 3, afu wanalia na vilio.
Kumbe ameshinda. Kwani Yanga ameshinda leo? Kwani Yanga ameshinda?
Wameshinda goli 3, afu wana vilio.
Sasa tuambie ndugu zetu, meli ya Magogo Zanzibar usiku ipo. Meli ya Magogo usiku Zanzibar ipo. Wapande meli ya Magogo saa 10 imetia nanga. Kesho wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
Sisi
Naenda
Wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
tunaenda kuwapokea. Na kweli Shebi, kesho tunapokea.
Wapande meli ya Magogo wajina. Kesho tunaenda kwenda kuwapokea.
Tunapokea kesho.
Wapande meli ya Magogo. Kuna baharia namba zake ninazo. Wanitafute inbox.
vipi kama wangefuzu mngekaa wapi hivi?
Afuzu nani?
Nani afuzu nani? Nani afuzu?
Mwaka jana nataka golilo.
Moja.
Benjamin Mkapa hajafeli. Hii ndo mwaka robo unaisikia.
Yaani Shebi umesikia?
Kuingia robo lazima uwe rijali. So mpaka Mkongo ndo uingia robo.
Ngoja ngoja.
Robo unakuwa na nguvu za asili kama Simba.
Kama hujui wewe kijana, kama hujui huyu kijana mdogo, kama hujui miaka 39 Yanga kacheza robo hiyo.
Moja. Wewe uone aibu wewe.
39 robo hiyo.
Wewe mwandishi mweupe uone aibu.
Robo
Umri wa mtu mpaka anapata watoto.
miaka 39 Yanga kacheza robo finali hiyo, alafu utusumbue mjini hapo.
Robo hiyo. Wewe uone aibu.
Sisi tuna robo finali 5.
Kwani kuna kipi ambacho angejifunza kwenu leo angetoboa?
Wajifunze mengi. Kwanza sisi na ndo tumecheza nusu finali ya klabu bingwa. Kabla wengine wazazi wao hawajatafuna karanga.
Sawa.
Nusu finali
La pili nusu finali klabu bingwa. La pili si ndo wa kwanza kucheza finali ya shirikisho.
73 hiyo.
Tukacheza ya pili.
Wajazaliwa.
Ya tatu si ndo tumecheza finali nyumbani ya pili ya shirikisho.
Kombe tumelileta hapa.
Toka dunia izaliwe. Ya tatu sisi ndo tumefanya vilabu vimeenda vinne. Zamani tukikaa kijiweni tunaambizana Waarabu wale wanapendelewa kupeleka timu nne. Kumbe pointi bwana. Simba wana pointi 48, wao wana pointi 34.
Haya.
Sasa zile 48 zetu tukishazitoa timu zinaenda mbili. Na tunataka tutoe zile zote ili tuende peke yetu.
ili
Maana wengine watutia aibu.
mwende
Peke yetu tu tususe.
Kwa tuende peke yetu. Sasa wengine watutia aibu. Azam ana 9-0. Singida na 7-0.
0 0.
Yule ana 8-0. Sasa kuna nini?
Simba
Lakini Simba na 5 yuko nafasi ya 5 katika ubora.
Yupo juu kule.
Wewe uone kama si wamba. Si wamba wewe. Si wamba wewe. Oye ana Simba temeni kifua mbele.
Lakini injinia mmemwona alikuwa jukwani kule leo.
Injinia nani wewe bwana, ana shughuli, anachukua mchezaji anauza senene. Angalia Libasa Gay.
Libasa gay.
Angalia Innocent Yaula.
Majina ya kizungu ya Kireno.
Angalia Liemba. Hao watu hatari babu. Wewe unakutetea mchezaji mpaka apige penalti. Hivi Okello kaleta faida gani katika mechi karibia ya 7? Niambie wewe. Moja. Ambaye kasajiliwa injinia kaamka, kaoga, kachukua nani sabuni ya mbuni ameenda kuogea, amepaka lezi, ameenda airport, nyinyi waandishi mmeenda, amechukua si begi, ameenda kule, rais wa nani wale Viper amempa jezi yule mtoto mweupe nani yule msemaji wao, kavaa jezi ya Okello, wamekuja nao Zanzibar. Mpaka leo kawasaidia nini baba?
Eti amemtolea hadi nyimbo eti Okello.
Kasaidia nini Okello? Innocent Yaula, sikiliza. Innocent Yaula, mchezaji ambaye kakaa nje miezi 4 hajacheza. Vitu alivyovifanya, astaghfirullah, mpaka Mwenyezi Mungu anaona.
Vitu
Vitu alivyovifanya Aula uwanjani, hata Mwenyezi Mungu anaona. Wa vilabu anaosha vyombo leo, mipango imemshinda. Leo wamecheza Wahabeshi wenyewe, Wahabeshi. Kuna watu wajui Wahabeshi manake. Wale Waarabu wale kama waliokuwa Masaki kule ndio wamecheza leo. Na si asili yetu Sunderland, Sunderland mweusi.
Wale ndugu zetu.
Wale
Kwa hiyo tuwaambie Yanga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Waenda ila
Ila Shabani pressure ilikuwa juu sana leo.
Ya nini?
Leo ulikuwa umeshikilia bomba.
Ya nini? Nilikuwa sina pressure, nilijua sababu si wenyewe Waarabu tulishakubaliana. Wale watoto walioenda kuwasomea dua leo kisomo wamefundishwa. Waarabu kisomo akizaliwa kiko kichwani. Wote sina na mtu kisomo kiko kichwani.
lakini Shebi umemwona.
Waarabu wao walikuwa wanasoma wenyewe mle ndani, Muhammad kasema Muhammad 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 Said Muhammad. Lakini wewe mtu kaingia, ameingia msikitini kapela kaeka nyuma.
Shebi, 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 Shebi.
Unaenda kwa baba wajina.
Hii ndio mechi ya kwanza. Hii ndio mechi ya kwanza. Yanga wanashinda afu wana furaha. Yaani Yanga wameshinda goli 3 afu wanalia na vilio.
Kumbe ameshinda. Kwani Yanga ameshinda leo? Kwani Yanga ameshinda?
Wameshinda goli 3 afu wana vilio.
Sasa tuwaambie ndugu zetu, meli ya Magogo Zanzibar usiku ipo.
Leo kama
Meli ya Magogo usiku Zanzibar ipo. Wapande meli ya Magogo saa 10 imetia nanga. Kesho wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
Sisi
naenda
Wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
tunaenda kuwapokea. Na kweli Shebi, kesho tukapokee.
Wapande meli ya Magogo wajina. Kesho tunaenda kwenda kuwapokea.
Tukapokee kesho.
Wapande meli ya Magogo. Kuna baharia namba zake ninazo. Wanitafute inbox.
Vipi kama wangefuzu mngekaa wapi hivi?
Afuzu nani?
Nani afuzu nani? Nani afuzu?
Mwaka jana nataka golilo.
Moja.
Benjamin Mkapa hajafeli. Hii ndo mwaka robo unaisikia.
Yaani Shebi umesikia?
Kuingia robo lazima uwe rijali. So mpaka mkongo ndo uingia robo.
Ngoja ngoja.
Robo unakuwa na nguvu za asili kama Simba.
Kama hujui wewe kijana, kama hujui huyu kijana mdogo, kama hujui miaka 39 Yanga kacheza robo hiyo.
Moja. Wewe uone aibu wewe.
39 robo hiyo.
Wewe mwandishi mweupe uone aibu.
Robo
Umri wa mtu mpaka anapata watoto.
miaka 39 Yanga kacheza robo finali hiyo, alafu utusumbue mjini hapo.
Robo hiyo. Wewe uone aibu.
Sisi tuna robo finali 5.
Kwani kuna kipi ambacho angejifunza kwenu leo angetoboa?
Wajifunze mengi. Kwanza sisi na ndo tumecheza nusu finali ya klabu bingwa. Kabla wengine wazazi wao hawajatafuna karanga.
Sawa.
Nusu finali.
La pili nusu finali klabu bingwa. La pili si ndo wa kwanza kucheza finali ya shirikisho.
73 hiyo.
Tukacheza ya pili.
Wajazaliwa.
Ya tatu si ndo tumecheza finali nyumbani ya pili ya shirikisho.
Kombe tumelileta hapa.
Toka dunia izaliwe. Ya tatu sisi ndo tumefanya vilabu vimeenda vinne. Zamani tukikaa kijiweni tunaambizana Waarabu wale wanapendelewa kupeleka timu nne. Kumbe pointi bwana. Simba wana pointi 48, wao wana pointi 34.
Haya.
Sasa zile 48 zetu tukishazitoa timu zinaenda mbili. Na tunataka tutoe zile zote ili tuende peke yetu. Maana wengine watutia aibu.
Ili mwende
Peke yetu tu tususe.
Wewe tuende peke yetu. Sasa wengine watutia aibu. Azam ana 9-0. Singida na 7-0.
0 0.
Yule ana 8-0. Sasa kuna nini?
Simba
Lakini Simba na 5 yuko nafasi ya 5 katika ubora.
Yupo juu kule.
Wewe uone kama si wamba. Si wamba wewe. Si wamba wewe. Wewe ana Simba temeni kifua mbele.
lakini engineer mmemwona alikuwa jukwani kule leo.
Injinia nani wewe bwana, ana shughuli, anachukua mchezaji anauza senene. Angalia Libasa Gay.
Libasa gay.
Angalia Innocent Yaula.
Majina ya kizungu ya Kireno.
Angalia Liemba. Hao watu hatari babu. Wewe unakutetea mchezaji mpaka apige penalti. Hivi Okello kaleta faida gani katika mechi karibia ya 7? Niambie wewe. Moja. Ambaye kasajiliwa injinia kaamka, kaoga, kachukua nani sabuni ya mbuni, ameenda kuogea, amepaka lezi, ameenda airport, nyinyi waandishi mmeenda, amechukua si begi, ameenda kule, rais wa nani wale Viper amempa jezi yule mtoto mweupe nani yule msemaji wao, kavaa jezi ya Okello, wamekuja nao Zanzibar. Mpaka leo kawasaidia nini baba?
Eti amemtolea hadi nyimbo eti Okello.
Kasaidia nini Okello? Innocent Yaula, sikiliza. Innocent Yaula, mchezaji ambaye kakaa nje miezi 4 hajacheza. Vitu alivyovifanya, astaghfirullah, mpaka Mwenyezi Mungu anaona.
vitu
Vitu alivyovifanya Aula uwanjani, hata Mwenyezi Mungu anaona.